Yes, mambo vipi? Ni wakati mwingine tunakutana kuzitazama zile zilizo hapa ni kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi za sajili ambazo zinaendelea kuwekwa wazi kunako baadhi ya vilabu vinaendelea kujidhatiti kuhakikisha kwamba wana tengeneza kikosi chao ambacho kitakuja kuwa tishio kunako msimu ujao. Sambamba na hivyo kikosi klabu ya Young Africans inatajwa kununua mastaa ambao watakuja kuisaidia klabu hiyo msimu ujao. Mastaa hao wako wapi? Hakikisha kwamba unafuatana nami katika dakika zote ambazo tutakuwa wote hapa kunako update hii. Nitakupa kile unachostahili mwanafamilia wa HNT Media. Bana, kwa sasa nikusanua kitu kimoja kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update za michezo kutoka kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya wewe kama ndo huja subscribe basi nikwambie umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi, lakini hujachelewa bado. Hakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia uta turn on notification, utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa wakati tunapokuwa tunakuletea taarifa kama hizi hapa za michezo zinazokijia kila siku kila wakati, mara tu baada ya kuhappen sisi tunakuletea hapa mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua nini kinaendelea kunako anga la michezo. Lakini comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha kwamba pia una like, una comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua chimbo la michezo limebaki moja tu hapa ni HNT Media ambayo inakupa kila unachostahili katika dondoo za michezo. Unaambiwa kwamba klabu ya Young Africans imeshakwisha kununua mastaa kibao na wameshakwisha kuwatoa kwa mkopo katika vilabu tofauti tofauti ambapo wanavitumikia kwa mazungumzo maalum. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii. Na sambamba na hivyo, unaambiwa Jonathan Sowah ambaye ana itumikia klabu ya Singida ni mali ya Young Africans. Bana, taarifa iko vipi? Kama unakumbuka na kama wewe ni mfuatiliaji wa update za HNT Media unajua ni nini kinaendelea. Nishakuletea update nyingi sana kuhusiana na Jonathan Sowah ambaye ni mchezaji aliyekuwa akiwasumbua sana akili na vichwa vilikuwa vinawauma mabosi wa Young Africans kuhakikisha wanapata saini yake mchezaji huyu ambaye kwa misimu kadhaa, misimu kama miwili, Young Africans walikuwa wanamhitaji mchezaji huyu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinashindikana katika makubaliano, lakini dakika za jioni kabisa Young Africans walifanikiwa kumpata mwamba huyu kupitia klabu ya Singida Big Star ambao mpaka sasa mchezaji huyu anawatumikia hao. Lakini unaambiwa kwamba katika kufanikisha dili hilo basi mkono wa Yanga ulihusika, na kwa nukta hiyo unaambiwa kwamba mchezaji huyo ni mali ya klabu ya Young Africans, lakini kwa sasa yupo Singida kwa makubaliano maalum bana, anautumikia msimu huu wa mwisho, lakini katika dirisha kubwa la usajili Jonathan Sowah atajiunga na klabu ya Young Africans. Hayo yamekuja mara baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuposti na kuandika caption ambayo alikuwa anasema kwamba yeye katika maisha yake ya soka hapa Tanzania Engineer Hersi Said anamuona ni kama baba yake, na Engineer Hersi Said ni rais wa klabu ya Young Africans. Hasa kwa nukta hiyo ukijaribu kurejesha matukio na kuna baadhi ya picha ambazo zilisambaa wakati anatua nchini, aliweza kupiga picha na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans. Lakini mara baada ya kuhapa ni picha hizo tulimuona siku chache mchezaji huyu anatambulishwa kunako klabu ya Singida. Lakini kwa taarifa tulizonazo zilizotufikia, unaambiwa kwamba mchezaji huyu ni mali ya klabu ya Young Africans. Kunako klabu ya Young Africans na klabu ya Singida Black Star wamekuwa na uhusiano mzuri wa kubadilishana wachezaji. Tumeona pia Patrick Israel Mwenda ametokea katika klabu hiyo na baadhi ya wachezaji wengine ambao kama Azizi Andambwile ametoka katika klabu hiyo ya Singida Black Star. Lakini pia si hivyo tu, unaambiwa kuna golikipa ambaye amesajiliwa kuja kuwa mrithi wa Djigui Diarra endapo kama ataondoka klabuni hapo, basi huyu atakuja kuwa mrithi wa Djigui Diarra. Habari iko vipi? Moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inatembea sana kunako mitandao ya kijamii kuhusishwa na golikipa ambaye alikuwa anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini pia mara baada ya siku chache akatambulishwa Singida. Obasogie ni moja kati ya magolikipa bora kabisa ambao wanatajwa kikosi hiko cha Black Star, lakini golikipa huyu Obasogie ni mali ya Young Africans na anaitumikia Black Star kwa mazungumzo maalum. Mwishoni mwa msimu huu unaambiwa kwamba golikipa huyu atajiunga na miamba hao wa Kariakoo, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho CRDB Federation. Tunazungumzia Young Africans ambao wana wasimamia wachezaji hawa na wachezaji hawa ni mali yao halali kabisa, lakini wapo hapo Singida Black Star kwa makubaliano maalum wakitumikia klabu hiyo. Ikumbuke kwamba mara baada ya kutoka kwa taarifa Obasogie kusajiliwa kunako klabu ya Young Africans, unaambiwa Djigui Diarra alikosa pozi, alishua pozi na kuona kwamba kuna sababu yoyote ya kuweza kwenda kutafuta changamoto zingine, kwa sababu kama atakuja kuwepo golikipa kama huyu atampa changamoto za kupata namba kunako klabu hiyo. Lakini kwa sasa Djigui Diarra amejitengenezea ufalme katika kikosi hicho cha Young Africans. Ni golikipa namba 1 ambaye anategemewa kunako kikosi cha Young Africans, lakini Obasogie amekuja kumsaidia majukumu Djigui Diarra endapo kama anakuwa ameumia na vipi, basi golikipa huyu hapa atakuja kumsaidia majukumu, lakini hicho kinampa pressure pia Djigui Diarra kwamba huenda anahofia namba yake kuikosa kunako klabu ya Young Africans endapo kama golikipa huyu atatambulishwa kunako klabu ya Young Africans. Hayo yalikuwa tu ni machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia, lakini story zipo nyingi sana. Unaambiwa kwamba kocha wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi kuna kauli tata ambazo amezitoa. Kauli gani hizo? Na tayari tumeshakwisha kuzinasa. Endelea kubaki nasi ili uendelee kufaidi kile unachostahili mwanafamilia wa HNT Media. Lakini si hivyo tu, Clatous Chota Chama amechora tattoo ya chula kwenye mkono wake. Umekuwa ni utaratibu sasa wa wachezaji tofauti tofauti, hasa wachezaji wa Simba wakichora tattoo na logo ya timu yao. Tumeona pia kwa upande wa Jean Charles Ahoua ameweza kuchora tattoo ya Simba kunako mkono wake. Lakini pia striker wao tunamzungumzia Leonel Ateba, naye ameweza kuchora logo ya Simba kunako mkono wake. Hasa kwa upande wa Clatous Chota Chama ameweza kuchora chula kunako mkono wake. Hasa hii hapa ina tuashiria nini? Unajua kuna moja kati ya taarifa ambazo aliweza kuzitoa Clatous Chota Chama kwamba mara baada ya kutamatika kwa mkataba wake kunako klabu ya Young Africans, kama hawataweza kumongezea mkataba basi atarejea kunako klabu yake iliyompa ufalme, tunazungumzia Simba Sports Club. Hiyo ilikuwa ni chaguo lake la kwanza kwamba endapo atatoka kunako klabu ya Young Africans basi chaguo lake ni kurudi katika timu ya Simba ambayo imempa ufalme na kumtangaza soka la ushindani hapa Tanzania. Lakini kwa kuchora tatu hiyo kumeleta mshangao kwa watu tofauti tofauti kwamba ni nini anachokimaanisha. Ikumbuke kwamba chula ni moja kati ya vitu ambavyo anataniwa kwa upande wa utani, anataniwa sana klabu ya Young Africans. Lakini kwa upande wake yeye mwenyewe ameweza kuchora tattoo kunako mkono wake. Sasa hii hapa sijajua alikuwa anamaanisha nini, lakini twende sawa katika comment hapo, uweze kuniandikia comment yako ni nini unachokiona kwa Clatous Chota Chama kuchora tattoo ya chula kwenye mkono wake. Hapo katika comment tutakutana, tutazisoma comment kwa pamoja.